BMG pamoja daima.
Wenye taksi bubu, wenye magari ya kirikuu wanabeba mizigo, wenye toyo za kubeba mizigo, lakini pia wale bodaboda wote ambao hawajapata leseni na bajaji wahakikishe tarehe 20 mwezi wa 4 wamekamilisha. Baada ya hapo watachukuliwa hatua za kisheria. Swala la pili, huku nyuma tulikuwa kila siku ya Jumanne tunapokea kero za ardhi hapa Gandhi Hall nje ya ofisi yangu tukiwa na wataalamu wa ardhi. Sasa kadri tulivyokuwa tunakwenda tuliona idadi ya watu inapungua, tukahisi labda migogoro ya ardhi imepungua, lakini mwezi uliopita tulitembelewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tulivyomweleza sisi huwa tunapokea kero kila Jumanne, alitupa changamoto moja kwamba inawezekana wapo wananchi wengine hawawezi kuja huko ofisini, ni vizuri tukawafuata huko.
BMG pamoja daima.
Sasa ofisi ya mkuu wa wilaya Nyamagana imeanza utekelezaji wa agizo hilo tangu tarehe 13 mwezi huu wa 3, na tulianza kata ya Luchelele. Kule Luchelele ilionekana kulikuwa na migogoro mingi ya ardhi na tulikaa kule kwa muda wa siku tatu, tarehe 13, 14 na 15. Tulisikiliza kero na tulizitatua kadri zilivyokuwa zinajitokeza. Kwa hiyo zoezi hili linakuwa ni endelevu. Kwa hiyo kila wiki tutakuwa kwenye kata kwa siku tatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi, na ratiba zimeshatoka, ziko kwa watendaji wa kata. Kwa hiyo nawatangazia wananchi wa Nyamagana wale wote ambao wana kero za ardhi waangalie ratiba ya kata yao, ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya idara ya ardhi halmashauri. Tunahamia huko kwenye kata kwa muda wa siku tatu. Jana tulikuwa kata ya Lwanima, leo tutakuwa kata ya Buhongwa, kesho tutakuwa Mkolani, Jumatatu tutakuwa Nyegezi, Jumanne Butimba na kuendelea. Kwa hiyo ratiba hizi zinapatikana kwa watendaji wa kata.
BMG pamoja daima.
Na tumegundua ni kweli kuna wananchi wengine walikuwa hawawezi kuja ofisini, lakini tulivyoenda site tumekutana nao wengi na wana kero, wengine ni genuine, lakini kero nyingi ni tulizoziona ni fidia. Kwa hili la fidia niwape tu jibu la ujumla. Sisi tumerithi madeni mengi ya fidia katika wilaya ya Nyamagana na halmashauri ya jiji la Mwanza kwa ujumla. Maeneo mengi walikuwa wamefanyiwa uthamini maeneo yao, lakini hawakuwa wameshalipwa fidia. Sisi tuna nia ya dhati kumaliza madeni haya, lakini kama mnavyojua hatuwezi tukamaliza kwa siku moja, kwa sababu madeni ni mengi na bado tuna majukumu ambayo tunatakiwa tuendelee kuyatekeleza kulingana na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ipo miradi mingi ambayo tunapaswa kutekeleza ikiwepo miundombinu ya elimu na afya na mingineyo. Kwa hiyo tutalipa awamu kwa awamu. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Nyamagana tuwe na subira. Tutakuwa tunapunguza madeni haya kila tunapopata fedha mpaka tutakapokuwa tumeyamaliza. Asanteni kwa kunisikiliza.
BMG pamoja daima.